آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kwanza kabisa nachukua fursa hii kurejesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika msikiti miongoni mwa misikiti yetu, si kwa ajili nyingine ila ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, ni kuamrishana mambo mema na kukatazana kile ambacho kwamba chaonekana kuwa ni munkar. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vikao vyetu hivi viwe ni vikao vya kheri, vikao vyenye kuzungukwa na malaika, vikao ambavyo manufaa yake yatarudi kwetu sisi sote na kwa umma kwa jumla, lakini hususan matunda ya vikao kama hivi yawe yatarudi kwa watu ambao kwamba twaishi hapa Maweni. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ambayo tutayazungumza kwa siku ya leo, tutazungumza masala dori la msikiti katika Uislamu. Msikiti una dori gani katika Uislamu? Msikiti umefanya nini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado msikiti wafanya nini katika zama zetu? Msikiti almasjid ni mahali ambapo kwamba yuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mahali kama pale. Sehemu yoyote ambayo watu huenda wakafanya ibada, sehemu kama ile imeswilihi kuitwa masjid, ni msikiti. Ibada ni vitu vingi. Katika ibada kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kuitadili, kuna kusujudu, kuna aljulusu baina sajidataini, kuna tashahudi, kuna salamu. Lakini mahali ambapo mtu yuwafanya ibada pamehusishwa na sehemu moja katika sehemu ya kufanya ibada. Masjid ni almasdarul mimi, ambayo kwamba imekhalifu kiasi ya sajada yasjudu. Maana yake masjid ni maudhi'u sujudi, ni pale mahali ambapo mtu atakikana asujudu.
Ingawaji kiasi yake ya sarfa ilikuwa ije masjid, lakini kwa kuwa imetoka katika kaida na si hii peke yake, na kuna baadhi ya matamshi mengine kwa kuwa yamekhalifu ule wizani wa almasdarul mimi, ikaja kwa wizani wa masjid. Hapa kuitwa ni marka, mahali pa msikiti haukuitwa ni marka, wala msikiti haukuitwa ni majlis, ni mtu mahali pa kuketi, pameitwa ni masjid, wakati masjid au sijda ni sehemu moja katika sehemu ya ibada, lakini imeitwa kwa jina hili kwa sababu sijda ndiyo kitu kitukufu zaidi katika swala. Mwanadamu akiswali, sehemu ambayo kwamba yuko karibu zaidi na Mola wake ni wakati anapolichukua bapa lake la uso akaliweka chini, akawa yuwasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ndicho kipindi kitukufu zaidi. Msikiti ukaitwa kwa jina kama hili katika mlango wa dhikrul ba'dhi biiradati lkulli, kumetajwa baadhi lakini kwa kusudiwa yote. Ingawaji kumetajwa ni mahali pa kusujudu, lakini inayokusudiwa ni ibada yote ambayo Muislamu yuwaitekeleza. Miongoni mwa dalili kuonyesha ya kuwa mahali popote watu wanapoifanya ibada paitwa ni masjid ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ndefu. Mtume alayhi salam aliposema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, Mtume asema imejaaliwa ardhi kwangu mimi ni masjid, ni mahali pa kufanya ibada, wa tahuran, na mtu aweza kaitumia ardhi kwa ajili ya kutahirisha. Kwa hivyo Mtume asema fa ayyuma rajulin adrakatuhu salatu falyusalli, mahali popote swala ikikupata swali, kwa sababu ardhi yote hii Mtume asema kwake yeye ni masjid, na ardhi yote Mtume asema ni tahur. Ukikosa maji waweza ukatayammam na ukaswali pale mahali ambapo swala imekupata. Kwa hivyo hii ndiyo taarifi fupi ambayo wanazuoni wameizungumza katika kueleza msikiti ni kitu gani. Na msikiti, ndugu zangu Waislamu, ndicho kitu cha kwanza ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikishughulikia wakati yuwagura kuelekea Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuwagura alipofika sehemu inayoitwa Quba, Mtume Quba aliketi siku 20 hajaingia Madina. Zama zile ukifika Quba mpaka Madina ni kipande, tofauti na sasa mji imekuwa Quba iko ndani ya mji wa Madina, lakini kipindi kile ilikuwa Quba iko mbali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipofika Quba aliketi siku 20. Katika siku 20 alizoketi, kitu cha kwanza alichokifanya Mtume ni kujenga msikiti. Msikiti ambao ndiyo msikiti wa kwanza ambao watu waliswali swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ukisoma katika fiqhi ilifaradhiwa wakati Mtume yuko Makka. Swala ya Ijumaa ilifaradhiwa kabla ya Mtume kwenda Madina, lakini haikuwezekana kuswaliwa kwa sababu ya dhurufi zilizokuweko katika mji wa Makka kipindi kile. Mtume alipogura kwenda Madina, alipofika Quba, alipojenga msikiti, ikawa swala ya kwanza ya Ijumaa imeswaliwa katika Masjidi Quba. Baada ya siku 20 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea na safari yake kuelekea Al-Madinatul Munawwara. Mtume alayhi salam alipoingia Madina, twasoma katika sira kuwa watu wa Madina walimpokea Mtume kwa nguvu nyingi sana. Kila mmoja alikuwa akimwambia Mtume, shukia kwangu, shukia kwangu ya Rasulullah. Na kila mmoja alikuwa amemshika ngamia wa Mtume yuwamvuta.
ili ampeleke nyumbani kwake. Mtume akamwambia, da'uha fa innaha ma'mura, mwateni huyu ngamia, ashaamrishwa, yuwajua mahali pa kutulia. Ngamia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akapiga magoti mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Kando ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari kuna uwanja mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, mimi nitashukia hapa kwa Abi Ayyub, kisha hapa tutajenga msikiti. Mtume akauliza, hii ardhi imemilikiwa na nani? Akaja As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara ni mmoja katika masahaba watukufu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hii ardhi mimi ndiye msimamizi. Ardhi hii ni ya watoto wawili mayatima, baba yao amekufa. Hawa watoto mimi ndiye msimamizi wao, hii ardhi iko chini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naitaka hii ardhi tujenge msikiti. Wale vijana wawili waliposikia kuwa anaitaka ardhi ni Bwana Mtume Muhammad, wakamwambia Mtume, tumekupa zawadi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, sitaki zawadi. Ardhi ya msikiti sitaki iwe ni ardhi ya zawadi, tieni kima niinunue. Vijana wakati ya kima, Mtume akawapa pesa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajenga mahali kama pale msikiti ambao leo ndio twaujua ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina lingine ndio Al-Haramul Madani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kando kando akajenga zile nyumba zake ambazo kwamba aliishi. Katika kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alaihi salatu wasalam alisimama yeye mwenyewe, alishiriki katika kubeba matofali, alishiriki kupeleka mchanga. Ikawa Mtume alaihi salam awaonyesha maswahaba mfano wa kuigwa, mfano ambao kila mmoja ni lazima ausome na auchukue kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini msikiti wa Mtume haukuwa kama msikiti wetu. Misikiti yetu alhamdulillah na mafani na mataa na marumaru na mazulia. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni msikiti basiti sana. Ukisoma katika tarikhi wenyewe wasema kusujudu hakuna mazulia, mtu yusujudu chini. Ndio hata zile hadithi tunazosoma kwamba Mtume asema ukisujudu mchanga ikiwa umeketi katika kipaji cha uso usiupanguse ule mchanga, uache mpaka utoke wenyewe. Zile hadithi tunazosoma kwamba mtu akiswali ikiwa ameshikwa na kikohozi, Mtume asema fala yabsukanna an yaminihi, asiteme kohozi upande wa kulia, aweza kutema upande wa kushoto ikiwa hakuna mtu. Maneno yale leo huwezi ukayazungumza katika misikiti yetu yenye mazulia. Hauwezi ukawaambia watu ukiswali ukishikwa na kikohozi temea upande wa kushoto, wakati hili zulia Sheikh. Lakini kipindi kile kwa kuwa msikiti watu wasujudu chini, ilikuwa hadithi kama hizi zaweza zikatumika na zikafanya kazi. Sakafu la msikiti wa Mtume ilikuwa ni makarara ya mtende. Makarara ya mtende ni kama kusema haya makuti tunayoyaona, makuti ya mitende ndiyo kumewekwa miti kisha kumeezekwa ili angalau jua liwe hafifu. Lakini mvua ikinyesha, jua likiwa kali, walioko ndani ya msikiti la wapata watu kama wale. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islamu, tutaiona ile sura ya msikiti wa Mtume, lakini mbali na sura ya msikiti wa Mtume tutaona bidii aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujenga msikiti. Mtume alikuwa na bidii sana. Angalia mfano, Mtume alipokwenda katika vita vya Tabuk. Tabuki mbali, Mtume amekwenda Tabuki wakati mzito. Tabuki ni kwenda kupigana na wazungu. Mtume alayhi salam kwenda mpaka Tabuki ni mwezi mzima.
Kurudi ni mwezi mzima. Katika ule uwanja wa Tabuki Mtume aliketi siku hazizidi 10 katika tarehe, hazizidi siku 10. Lakini katika zile siku ambazo Mtume aliketi, kitu cha kwanza alichokitilia maanani, alijenga msikiti. Ya Rasulullah, wajenga msikiti sehemu ambayo hutaishi? La, kwa kuwa msikiti ni kituo ambacho kikiingia mahali hutia nuru. Kwa kuwa msikiti ni kitu ambacho kikiingia mahali huleta neema mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alichokitilia maanani akiingia Tabuki, katika siku chini ya 10 alizoketi Tabuki, Mtume alijenga msikiti. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq akaja akaupanua msikiti. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq alikufa mapema, lakini katika khilafa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab msikiti akaupanua kiasi, kwa sababu watu walikuwa wameongezeka. Alipotawali Sayyiduna Uthman msikiti akaupanua tena, na ukisoma katika khilafa Sayyiduna Uthman msikiti wa Mtume aliupanua akaujenga kiwakati ule, yani marumaru yake, vipia vyake akavitengeza kwa inavyonasibu katika wakati ule. Wakati wa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz ikawa Waislamu wameongezeka. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz akazinunua zile nyumba zilizokuweko kando kando ya msikiti wa Mtume Muhammad, akazinunua zile nyumba akaupanua tena ule msikiti wa Bwana Mtume. Msikiti huu ukapanuliwa ukapanuliwa mpaka ukafika hali hii ambayo tunaiona leo, fakhri ya msikiti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu awalipe kheri wanaosimamia. Lakini ukiangalia na ukienda utajua kwamba watu wametumia mabilioni kunawirisha misikiti ambayo ndiyo asli yetu sisi katika Uislamu. Hii ndugu zangu watukufu Waislamu ni nubdha chache ambayo kwamba tumependa tuanze nayo katika kujengwa misikiti kama hii ambayo imeleta kheri kubwa sana katika Uislamu. Lakini ndugu zangu Waislamu, utaona namna gani maswahaba wakiwahusia wale watawala, wakiwahusia kujenga misikiti. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kila luwali kwa lugha leo tunaweza tukasema kila gavana aliyekuwa akimpeleka sehemu kutawali, kila luwali aliyempeleka sehemu kutawali, kitu kikubwa alichokuwa akimuhusia ni kuwa ukifika jenga msikiti. Tena msikiti wenyewe alikuwa akiwaambia jenga misikiti sampuli mbili, jenga msikiti lilqabilati, kisha jenga msikiti liljamaati. Msikiti wa kabila ni kwamba kila mtaa uwe na msikiti wake, kila mtaa, kisha kuwe na msikiti mmoja mkubwa. Ule msikiti wa mtaa ni kwamba watu wa mtaa huu wataswali hapa, watu wa mtaa ule wana msikiti wao wataswali. Ikifika siku ya Ijumaa kuwe na msikiti mkubwa ambao watu wote wataacha misikiti yao watakwenda katika ule msikiti mkubwa wataswali mahali kama pale. Ukisoma katika tarikhi utaona Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alimwambia Abu Musa al-Ash'ari akienda Yemen, alifanya jambo hili. Alimuhusia Saad ibn Abi Waqas wakati wampeleka Kufa kwenda kutawali, akamwambia ukifika Kufa lifanye jambo kama hili. Alimuhusia Amr ibn al-As wakati wampeleka Misri kutawali kwamba ukifika lifanye jambo kama hili, na maswahaba kadhaa wa kadhaa, ambaye kila anayemtuma kikubwa anachomuhusia ni kwamba ukifika hakikisha kumejengwa msikiti wa kabila na kumejengwa msikiti wa watu wote. Msikiti, ndugu zangu Waislamu, ndiyo madrasa ya kwanza katika Uislamu, ndiyo madrasa ambayo imesomesha na ikatoa watu wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipokuwa akizungumza misikiti iliyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alisema la taqum fihi abadan. Wakati yozungumza Masjidu Dirar, kama tutakapokuja kueleza, Mtume alisema Mwenyezi Mungu amwambia Mtume la taqum fihi abadan, usisimame katika msikiti huu wa Dhirari milele. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, simama katika msikiti ambao kuanzia mwanzo wa kuasisiwa umeasisiwa juu ya takwa. Maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa madarasa yao kubwa ni kusoma katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mbali na kusoma Qur'ani, lakini wakitaka kuimbiana mashairi walikuwa wakiimba mashairi ndani ya msikiti wa Mtume. Sitasoma katika tarikhi kwa Mtume alikuwa akimwekea Hasani mimbar, akimwambia panda wanafih an rasulillah, mtetee Mtume. Hasan ibn Thabit upanda mimbar akawa yuwamtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mashairi, kuwashambulia makafiri. Yafanyika wapi mambo haya? Yafanyika ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Maswahaba wakajengwa imani, wakajengwa tabia, wakajengwa kiilmu, wakajengwa kijihadi, lakini wamejengwa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu misikiti yenye kazi kama hii. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu misikiti kwa namna kama hii ambayo tumeweza kuizungumza. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, misikiti hii ambayo leo twaizungumza ina kazi kubwa ya kutengeza watu. Misikiti hii ambayo leo twaizungumza ina jukumu kubwa ya kuwahakikisha watu waishi katika mfumo utakaomridhisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesema ya kwamba maswahaba walisoma katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Leo tukimzungumza Sayyiduna Abu Bakrin, alikuwa ni mwanachuoni katika maswahaba. Alisoma wapi? Amesoma katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Ukimzungumza Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ama alimamu Ali karramallahu ta'ala wajha, Mtume alimuita babu madinati ilmi. Sayyidina Ali ndiye mlango wa mji wa elimu. Mtume asema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndiye mji wa ilmu, Ali ndiye mlango. Maana ukitaka kufika kwenye ilmu ya Bwana Mtume Muhammad mpaka upitie kwa nani? Kwa Alimamu Ali. Amesoma wapi ilmu yote hii? Amesoma katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Muadh ibn Jabal, Mtume alikuwa akimsifu. Mtume alisema Muadh ibn Jabal yub'athu umma. Muadh ibn Jabal yub'athu umma. Muadh peke yake siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni umma. Muadh hakufa mzee, Muadh amekufa na miaka 34. Lakini ilmu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad asema siku ya Kiyama wakifufuliwa wanazuoni wote wameshika laini moja, kiongozi wa wanazuoni ni Sayyiduna Muadh ibn Jabal. Ilmu hii mpaka Sayyiduna Muadh kuwa yeye atakuwa ndiyo kiongozi wa wanazuoni siku ya Kiyama, ameipata wapi ilmu hii? Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakam masahaba ambao ukitaka kuwazungumza ni wengi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akisema afradhukum Zaid, katika nyinyi ajuaye zaidi ilmu ya faraidhi ni Zaid.
Zaidi ilmu ya faraidhi aliijua wapi? Aliisoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Aliisoma mahali gani? Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakam utaona namna gani Uislamu umefanya kazi kama hii. Leo ndugu zangu Waislamu, ulimwengu umepanuka. Kazi zilizokuwa zikifanywa na msikiti nyingine zimegura zafanywa na madrasa. Lakini ukiangalia tarikhi ya madrasa, madrasa zimeanza lini? Madrasa zimeanza katika karni ya 4. Ina maana kuanzia karni ya kwanza watu wasoma msikitini, karni ya pili watu wasoma msikitini, karni ya tatu watu wasoma msikitini, karni ya 4 tena madrasa ya kwanza ikafunguliwa ni ile madrasa ya Nidhamul Mulk, almadrasatu nidhamia, ikawa ndiyo madrasa ya kwanza iliyochukua mfumo wa masomo ukapeleka kando, watu wakawa wasoma kando, ikawa msikitini watu wafanya ibada. Kwa nini ilitokea masala haya? Kwa dhurufi zilizokuweko wakati ule katika mji wa Baghdad, ikapelekea kupatikana madarasa kando ambayo kwamba kumegurishwa baadhi ya majukumu yakatiwa katika madarasa. Lakini kabla ya hapo, ndugu zangu Waislamu, watu walikuwa wakisoma ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na katika misikiti mingine ambayo watu walikuwa wakitekeleza wakipata ilmu ndani ya misikiti kama ile. Na ndiyo maana ukisoma katika vitabu, kwa mfano ukisoma kitabu cha Fatawa cha al-Imamu Jad al-Haqi, Ibn Ali Jad al-Haqi, alipokuwa akizungumza kazi za misikiti, alikuwa akisema miongoni mwa kazi za misikiti ni watu wasomeshwe ilmu ndani ya msikiti kama ule. Miongoni mwa makazi za misikiti ni kufungwa bendera za jihadi katika misikiti. Miongoni mwa kazi za misikiti ni kuweka viongozi, kwa lugha leo tunasema ni machifu, kuweka viongozi wa kutawalia sehemu. Haya yote ni mambo yalikuwa yakifanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Na ndio leo ndugu zangu Waislamu utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akizungumza miongoni mwa kazi za msikiti, akizungumza masala ya ilmu kutumika ndani ya msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza zile hadithi akisema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, ni msikiti. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allahi, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, wasomeshana kati yao, kama namna tulivyoketi katika majlisi yetu. Mtume asema illa nazalat alaihim sakina, illa Mwenyezi Mungu watu wale huwateremshia utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, watu wale hufinikwa na rehma, wa hafatuhumul malaika, malaika huwaringiza watu kama wale, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja watu wale katika walioko kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hututaja mbele ya malaika kwamba waangalieni waja wangu wameketi wasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukumbushana yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kazi za misikiti kuhusu ilmu, ni pale hadithi Mtume aliposema alaihi salam, afala yaghdu ahadukum kulla yawmin ila almasjidi. Mtume asema kwa nini haondoki haondoki mmoja wenu kila siku asubuhi akaenda msikitini, kule msikitini fayalam, akajifundisha. Mtume asema au yakrau ayatain, au mtu akaenda msikitini akaketi akasoma aya mbili min kitabillahi azza wa jalla. Kisha Mtume akaeleza zile thawabu ambazo atazipata mtu mwenye kufanya jambo kama hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kazi kubwa ya msikiti ni kusomesha watu. Kina Imamu Shafi'i rahimahullah, hawa ambao tukiwataja kila mtu yajua kwa mtojo wanazuoni.
Kipindi chao hakukuwekwa na madarasa, kwa hivyo ilmu zao zote wamezipata katika misikiti mbalimbali, ikiwa ni msikiti wa Makka, ikiwa ni msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa kazi za misikiti, ndugu zangu Waislamu, msikiti ndiyo uliobeba alqiyada, uongozi. Watu wakitaka kuongozwa katika jambo lolote, yatakikana watu wale uongozi wao utoke katika msikiti, na ndivyo ulivyokuwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukizungumza uongozi twazungumza maana pana. Tukizungumza uongozi twazungumza maana pana. Maana pana twamaanisha kwamba msikiti miongoni mwa majukumu yake ni tamiyatul mujtamaa. Mujtamai ikiwa uchumi wake uko chini, watu wa mtaa ikiwa ni maskini mathalan, hawana biashara, hawana kipato, ni jukumu la msikiti kutafuta mbinu yoyote watu wale waweze kuwa na kipato, watu wale waweze kujisaidia. Na tutakuja kupiga mifano kwamba yote haya yalifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini kwa mfano utaona kazi ya msikiti wa Mtume. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kuna wale wanaoitwa Ahlus Suffa. Ahlus Suffa ni watu takriban 300, kuzidi kidogo kupungua kidogo. Hawa ni watu walitoka makwao wakaja Madina wakasilimu, hawana familia, hawana mahali pa kuishi, hawana kazi, hawana njia yoyote ya kuwapelekea maisha. Watu wale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua akawaweka msikitini, walikuwa wakilala katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Kina Sayyiduna Abu Huraira, ukisoma kwa mfano katika Bulughil Maram utaona hadithi zasema kwamba Mtume asema ukienda msikitini ukiona kikapu cha tende. Zamani watu walikuwa ni makarimu, mtu akishakuvuna tende zake yuachukua kikapu cha tende, atia tende ndani zinja, kisha yuaja msikitini kile kikapu yuakifunga kamba. Tumesema msikiti ulikuwa ni wa makarara, mtu kile kikapu yuakifunga cha rewarewa. Sasa mtu akiingia msikitini akiona tumbo limeumana, achukua tende yuala. Na ndio utaona hadithi Mtume asema ghaira muttakhidhin khubna, manake usichukue pindo, pindo usile, ukimaliza ukachukua nyingine ukatia mfukoni ukasema sitanisaidia nje, la, makosa. Yani maadamu zimetiwa kwenye kikapu, kula pale pale kisha ziachie pale pale. Huu ndio ukarimu uliokuwekwa wakati ule. Na si msikitini tu. Zamani ndugu zangu watu walikuwa ni makarimu, si msikitini tu, hata kwenye mashamba. Ukisoma katika hadithi utaona Mtume azungumzia mtu ambaye ana shamba lake, katika lile katikati ya shamba kuna njia ya mtu kupita. Pengine mtu shamba lake ni baada ya shamba lako, kwa hivyo hawezi kufika shambani kwake mpaka apitie shambani kwako. Sasa zamani watu ukarimu wao, mtu akishakuvuna huchukua vile vile kikapu akaweka ndani, kama ni machungwa, kama ni maembe, kama ni tende, kisha akaenda kwa mfano chini ya mwembe au mti ambao uko chini chini, akafunga kile kikapu ikawa charewarewa, kama ishara ya kuwa mpita njia, badala ya kuniibia matunda yangu, kama wasikia njaa chukua katika hichi kikapu ule, ni sadaka. Na ndiyo utaona Mtume katika hadithi pia amezungumza, asema ukiona kikapu kama kile kula, lakini ghaira muttakhidhin khubna, usichukue pindo, usile ukabeba nyingine utakwenda kumalizia mbele mbele. Simama ule mpaka ushibe, baada ya kushiba nda zako. Sasa kazi hii yote utaiona kwamba ilikuwa ikifanywa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Ikawa msikiti wa Mtume watu waweka vikapu, vikapu ambavyo ndani kwawekwa chakula kuwasaidia wale watu ambao wamekatikiwa na safari, watu ambao hawana cha kuwasaidia kutumia, watu kama wale wakawa wapata chakula kama kile.
Huu ndio uongozi tunaozungumza kuhusu msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba miongoni mwa majukumu yake tumesema ni tamia, ni kule kukuza watu uchumi wao na watu waendelee kupata kile ambacho kitawasaidia katika maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoketi na masahaba siku moja nje wazungumza, ghafla ukatokeza watu katika Mudhar. Hadithi yasema watu wale walikuwa katika ule umaskini wao walikuwa wamechukua vingozi, ni ngozi ile mtu ameiweka sehemu ya mbele na ameweka sehemu ya nyuma, mwili mzima mtu hana kitu. Ule umaskini waliokuwa nao watu wale wakaja mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Wallahi, angalia hali zetu, umaskini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathirika na masala yale. Mtume alayhi salam ataka kuwafanyia mchango. Wakati atawafanyia wapi mchango? Mtume alipanda katika mimbar akamwambia Bilali, ita Waislamu. Zamani Waislamu kukiadhiniwa kipindi ambacho sio cha swala, watu wajua kuwa mtume yuatuita. Bilali akaadhini, watu wote wakamiminika msikitini. Mtume alayhi salatu wassalam akawa awaambia masahaba, toeni sadaka muwasaidie wenzenu, fanyeni kadhaa, angalieni hali ya wenzenu. Kila mmoja akaanza kuleta. Ikawa kuna sehemu mbili, hapa mtu yaweka nguo, hapa mtu yaweka chakula, kila mmoja na uwezo wake. Mwingine huja na chakula kiasi cha mkono akaweka, kuna mwingine huja na gunia zima akaweka, huku mwingine huja na kikoi kimoja akaweka, mwingine huja na gunia la nguo akaweka, mpaka kukawa na milima miwili. Mtume alayhi salam akaanza kufurahi. Mtume ndo akazungumza ile hadithi maarufu, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume hadithi hii alizungumza kwa munasaba wa hawa watu waliokuja kwa Bwana Mtume Muhammad na hali yao ni ya dhiki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kuwafanyia mchango mpaka watu kama hawa na wao wakapata kitu cha kuwasaidia. Hii ni sehemu tu katika kazi za msikiti. Miongoni mwa kazi za msikiti ni mahali pa watu kushauriana. Ukisoma katika tarikhi, hakuna vita ambavyo Mtume aliwashauri maswahaba ila mshawara ulipitika ndani ya msikiti. Kwa mfano, ukisoma vita vya Uhud kwamba Mtume aliwaita maswahaba akawa awashauri, makafiri wametoka waje, je, tufanye namna gani? Tuwafuate au tuwangojee waje hapa hapa? Maswahaba wakatoa rai mbili, wale wengine wakasema tuwafuate ambao ni vijana, wazee wakasema tuwangoje hapa hapa. Yale mazungumzo yote yalifanyika msikitini. Ukisoma vita vya Khandak, mpaka maswahaba kuchimba ile Khandak, yale mazungumzo yalipitika ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yote haya ukiangalia utayaona kwamba ndiyo kazi za msikiti. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, kwa kisa kirefu, yale masala ya kubeiwa katika Saqifatu Bani Saida, watu wakavutana, yule akasema hivi, Sayyidina Umar akasema hivi, kubalianwa ya kwamba Sayyiduna Abu Bakri katika Saqifa alibeiwa na watu kidogo, lakini ukisoma baada ya pale aliondoka, fadakhala fil masjidi fabayaahu nnasu bai'atan ammatan, akaingia msikitini watu wakambei bei ambayo kwamba ni ya kuenea. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, watu walipomlazimisha kwamba lazima uwe khalifa, alikataa. Alisema haya mazungumzo mpaka tuyapeleke msikitini.
Walikuwa wako nje ya msikiti, wakatoka nje ya msikiti wakaja msikitini wakajadiliana. Sayyidina Ali hataki, lakini kina Ammar ibn Yasir, kina Talha ibn Ubaidillah, kina Zubair ibn al-Awwam wakawa wameshikilia lazima wewe uwe khalifa, mpaka mwisho Sayyidina Ali ikabidi aridhike, abeiwe. Lakini mazungumzo yalifanyika msikitini na bai'a nayo pia ikapita ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, msikiti si mahali tu pa watu kuswali na kutoka. Ingawaje twasema leo baadhi ya majukumu yametolewa msikitini, lakini tukizungumza haya twamaanisha lau jambo lafanyika msikitini isionekane kwamba ni jambo geni. La, msikiti una kazi nyingi wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulamai wasema msikiti ulikuwa ndiyo barlamani, ndilo bunge la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Msikiti wakati wa Mtume ilikuwa ndiyo mahali pa fatwa. Mtu akitaka fatwa, fatwa itoka msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, kuna bwana alikuja msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na masahaba amemzunguka Mtume, na katika akhlaq alizokuwa nazo Mtume Muhammad akiketi katika majlis, tofauti ya Mtume na masahaba ni ile nuru nubuwa inayomuingia Mtume, ile nuru ya utume. Lakini Mtume akiketi na masahaba alikuwa akiketi ni sawa kama mtu mwingine, kiasi cha kwamba akija mtu mpaka aulize Mtume hapa ni yupi. Nuru ya utume anayo, lakini yeye na watu wengine amejiweka sawa sawa. Huyu bwana alipokuja akauliza, ayyukum Muhammad, katika nyinyi Muhammad ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ametegemea ukuta. Kuna mabwana wakamwambia huyu mbedui aliingia msikitini, wakamwambia hadha ar-rajulu al-abyad al-muttaki, huyu bwana mweupe alitegemea ndiye Muhammad. Yule bwana akamwambia Mtume, Ibn Abdul Muttalib, wewe ni Ibn Abdul Muttalib? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qad ajabtuka, ishakujibu, mimi ndiye Ibn Abdul Muttalib. Kisha akamwambia Mtume, inni sailuka. Haya mambo yafanyika msikitini. Amwambia Mtume, inni sailuka famushaddidun alaika, nitakuuliza maswali, lakini katika kukuuliza kidogo nitatumia lugha kali kali. Fala tajid alayya, usinikasirikie, nistahimilie. Mtume akamwambia Salma badala, akauliza utakacho. Yule bwana akamwambia Mtume, as'aluka birabbika wa rabbi man qablaka, na kuuliza kwa Mola wako na kwa Mola ya wale waliotumilizwa kabla yako. Allahu arsalaka ila nnasi kullihim, hivi ni kweli Mwenyezi Mungu akutuma wewe kwa watu wote? Hivi ni kweli wewe ni mtume au ni kiini macho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allahumma na'am, Mwenyezi Mungu amenituma. Akamwambia tena anshuduka billahi Allahu amaraka an nusalli salawati alkhamsa, hivi Mwenyezi Mungu alikuamrisha uje utuambie kuwa kuna swala tano? Mtume akamwambia Allahumma na'am. Akamwambia tena Mtume billahi Allahu amaraka an nasuma hadha shahra, hivi Mwenyezi Mungu alikuamrisha uje utuambie kwamba kuna kufunga mwezi wa Ramadhani? Mtume akamwambia naam. Akamwambia Mtume anshuduka billahi Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi sadaqa, hivi Mwenyezi Mungu ankuamrisha uchukue senti zetu, uchukue senti za matajiri wape wasiokuwa matajiri? Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu ndiye aliniamrisha. Kwa hivyo kila swali analouliza Mtume amwambia naam. Mwisho huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amantu bima ji'ta bihi wa ana rasulu man warai min qaumi, nimeamini ulichokuja nacho na mimi ni mjumbe kwa wale walioko nyuma yangu, jamaa zangu wote nikitoka hapa naenda kuwafanyia dawa na wao waingie katika dini hii. Haya mambo ndugu zangu watukufu Waislamu yalifanyika msikitini.
Katika mlango wa hija, twasoma zile miqati, zile sehemu ambazo mtu yuahirimia akifika. Mtume alayhi salatu wassalam alisema watu wa Madina wakitaka kuhirimia hija, Mtume akisema watahirimia mahali panapoitwa Dhulhulaifa. Watu wanaotoka Sham, Mtume akasema watahirimia mahali panapoitwa Juhfa. Watu wanaotoka Najdi, Mtume asema watahirimia mahali panapoitwa Qarnul Manazil. Watu wanaotoka Yemeni, Mtume akasema watahirimia mahali panapoitwa Yalamlam. Hadithi ya hizi mikati ambazo Mtume alitaja kwamba watu wahirimie hapa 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 ni suali aliulizwa Mtume Muhammad, aliulizwa akatoa fatwa na akataja zile sehemu za watu kuhirimia, lakini aliulizwa ndani ya msikiti, kama ambavyo ukisoma hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar utaona masala kama haya. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, miongoni mwa kazi zake ilikuwa ndiyo darul lilqadai, masala ya ukadhi, hukumu zote zilikuwa zikipita msikitini. Al-Imam Al-Qurtubi wakati akifasiri ile aya wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'dhuna ala ba'dhin fahkum bainana bilhaqqi wala tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Ukisoma chini ya maelezo ya Imam Al-Qurtubi asema hii ni dalili, aya hii ni dalili ya kwamba watu wakiteta, watu ikiwa hawaelewani waweza kupatanishwa msikitini. Watu wakiwa wametofautiana wataka kuhukumiwa katika mambo yao, hukumu yao ipitike ndani ya msikiti. Asema katika Qur'ani, Al-Imam Al-Qurtubi asema katika Qur'ani hakuna dalili yoyote inayothibitisha kwamba msikiti ni mahali pa watu wakitofautiana hukumu zao kutekelezwa. Asema msikitini zaidi ya hii aya. Tofauti ya ulamai ni mahali pamoja, ndugu zangu. Tofauti ya ulamai, je, haddi yafaa kuchukuliwa msikitini? Kwa mfano mtu amezini, tafaa kumpiga mawe msikitini mpaka afe? Ikiwa mtu ameiba, tafaa kumkata mkono msikitini? Ikhtilafu ya ulama iko hapa. Madhhabu ya Shafi'ia la hududa fil masjid, katika msikiti hakuchukuliwi haddi, watu hukumu ni ndani ya msikiti. Lakini ikifika wakati wa kuchukuliwa haddi katika madhhabi ya Shafi'ia ni nje ya msikiti. Madhhabi mengine wasema ikiwa ni haddi nyepesi, kuna haddi nyepesi na haddi nzito. Ikiwa ni haddi nyepesi, haddi nyepesi wamaanisha ni kama mboko, ni mtu mathalan afanya jambo la kumtia mboko, aseme usikamtia mboko msikitini. Lakini ikiwa ni haddi kubwa ya mtu kuuliwa, kukatwa mkono, baadhi ya ulamai wasema hilo ni kufanyika nje ya msikiti. Alipokuja yule bwana kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, zanaitu, nimezini. Mtume akaangalia kando. Yule bwana akaja ule upande ambao Mtume ameangalia, akamwambia ya Rasulullah, zanaitu fa aqima alayya alhadda. Katika riwaya nyingine, zanaitu fatahhirni. Mtume akaangalia kando. Yule bwana akaja ule upande wa Mtume, ya Rasulullah, zanaitu fatahhirni. Mtume akaangalia kando. Kwa ufupi ikafika mpaka mara nne. Katika fiqh yasema fa aqama albayinata ala nafsihi, ni sawa na kwamba amejitolea ushahidi mara nne yeye mwenyewe kwamba amezini. Mtume alimuuliza, abika jununun, una wazimu? Yule bwana akamwambia Mtume, la. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la'allaka ghamazta au qabbalta, pengine hukuzini umekonyeza tu, umemfungia jicho, au pengine umembusu tu ukaona kwamba kubusu nkuzini. Yule bwana akamwambia Mtume, la, mimi sikufanyia hivyo, mimi nimezini haswa, nimezini. Mtume akaambia maswahaba, nendeni naye mkampige mawe, nendeni naye Mkampige mawe mpaka afe. Ina maana pale mahali walipokuweko Mtume aliwaambia waondoke naye. Ukisoma katika hadithi, huyu bwana haya maneno alimuuliza Mtume wapi? Alimuuliza Mtume ndani ya msikiti. Basi ndugu zangu, na mambo mengi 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 ambayo ni miongoni mwa kazi za msikiti, na mtu akiziangalia katika vitabu ataona ulamai wamethibitisha mambo kama haya. Msikiti ni mahali pa watu kuoana. Mtume asema a'linu hadha an-nikah waj'aluhu fil masajid wadhribu alayhi bidufuf, ndoa zitangazeni na muzifanye msikitini na zipigiwe na twari, kwa sababu ile ndoa ipate kutangaa. Sasa baadhi ya watu wakwambia wadhribu alayhi bidufufi, husema ndoa ifanyike msikitini, twari lipigwe nje. Hakuna neno musallam, tukubali kwamba ndoa ifanyike wapi? Msikitini, twari lipigwe wapi? Nje. Lakini aina dalili? Aina dalili ya kwamba Mtume amekusudia ndoa ifanyike msikitini, twari lipigwe nje? Hii dalili iko wapi? Dalili iliyoko wadhribu alayhi bidufuf. Sasa kama kuna jambo lingine, si ni na dalili. Ama ikiwa ni maoni, basi maoni ni mlango mpana na kila mmoja aweza akatoa maoni vile atakavyo. Lakini la ijtihada ma'a nasi, siku zote hakuna ijtihadi ikiwa nasi imesimama. Huu ndugu zangu watukufu wa Islamu ndio msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ulikuwa ukipokea wale wajumbe, yani watu wakitoka huku na huku wa huku wakija, Mtume alayhi salam alikuwa akiwapokea msikitini. Na masala ya Mtume kupokea wajumbe msikitini ni masala mapana sana. Mtume alayhi salatu wassalam aliupokea ujumbe wa Abdul Qais na aliupokea msikitini. Mtume aliwaambia maswahaba, aliwaambia upande huu kutatokea msafara, ndiyo msafara bora zaidi katika misafara yote iliyowajilia. Watu wako msikitini, ghafla watu wakichungulia wakaona msafara wa Abdul Qais waja. Watu wamekonda, watu wana njaa. Watu wale wakaja, wakifika mbele ya Mtume, watu wengine wakamshika Mtume wambusu mikono, wengine wambusu miguu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika msafara kuna bwana mmoja hakuja. Kuna bwana mmoja hakuja katika msafara kama huu, ambaye ni Abdullah ibn Auf al-Ashaj. Yule bwana yeye hakufanya haraka, alitafuta maji akaoga, akabadilisha nguo, na ilikuwa kidogo sura yake si mzuri mzuri kidogo. Yule bwana akaja polepole mpaka akaingia msikitini, akamsalimia Mtume, kisha akaketi. Sasa Mtume ikawa yomwangalia. Baadhi ya riwaya zasema Mtume alikuwa akimwangalia kwa ile sura yake namna ilivyo ile. Yule bwana akajua kwamba Mtume yuaniangalia kwa hii sura yangu kidogo haipendezi pendezi. Akamwambia Mtume neno la hikma ambalo kwamba leo imekuwa ni msemo katika misemo ya Kiarabu. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, arrajulu bi asgharaihi, arrajulu bi asgharaihi, ya Rasulullah, mtu huangaliwa kwa vitoto vyake viwili, akimaanisha mtu huangaliwa moyo wake na huangaliwa ulimi, haangaliwi sura. Hili neno lilimfurahisha Mtume sana. Mtume akamwambia, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, wewe una mambo mawili Mungu na Mtume wayapenda sana. Ni mambo gani? Mtume akamwambia, alhilmu walanatu. Kwanza wewe ni mpole, halafu una alanatu, mambo yako yote ni taratibu, haukurupuki tu ukafanya mambo yasiyokuwa na mwelekeo. Na wufudi zote katika sira mnazosoma za mwaka wa 9 zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipokea ndani ya msikiti. Ala kulli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, ninachokikusudia katika mazungumzo yetu haya ni kukumbushana kwamba msikiti una dori kubwa Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dori ambalo kwamba lau misikiti yote itatekeleza dori kama ile, basi hakuna watu watakaokuwa na izza zaidi ya Waislamu. Lakini watukufu, ndugu zangu Waislamu, mkisoma tarikh mtakuta ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya Mtume Muhammad na kazi kubwa iliyofanywa na msikiti wa Mtume Muhammad ni kuwachukua watu walioteta, watu ambao kwamba hawasemi, Mtume akawafanya kitu kimoja. Mtume alayhi salam alipoingia Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina aliwakuta Ausi na Khazraji, Kiswahili twasema ni mbange mbange, tofauti. Katika tarikhi yenyewe wasema walikuwa wamepigana zaidi ya vita 100, zaidi ya vita 100, mpaka mwisho wakakubaliana, jamaa, tutamalizana, tutafuteni mtu mmoja awe ni kiongozi wetu. Na ndipo wakakubaliana kwa kiongozi wao awe ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ghafla akaingia Mtume Muhammad. Kitu kikubwa alichokifanya Mtume Muhammad, aliwachukua Ausi na Khazraj ambao wameteta, akawafanya kitu kimoja. Watu wakizungumza walikuwa hawazungumzi kama Ausi na Khazraj, walikuwa wakizungumza ni Ansar. Hata ukisoma katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu asema, ameanza lilfuqarai, lilfuqarai pale ni muhajirin. Kisha aya pili Mwenyezi Mungu akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, wale ni ansar. Kisha Mwenyezi Mungu akazungumza walladhina ja'u min ba'dihim, ni waliokuja baada ya maswahaba mpaka sisi twaingia katika walladhina ja'u min ba'dihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu ambao walikuwa hawaoani, ilikuwa si rahisi Aus kwenda kuposa kwa kina Khazraj na si rahisi Khazraj kuposa kwa kina Aus, lakini Mtume Muhammad aliwachukua hawa watu akawafanya wakawa kitu kimoja. Na ndiyo maana ndugu zangu, ndiyo maana Abdullah ibn Ubay ibn Salul kitu kikubwa alichotaka kukitumia, kuwatetesha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad ni kuwakumbusha vita walivyokuwa navyo zamani. Na hili tukio limefanyika mara mbili. Mtu wa kwanza aliyelifanya ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na mtu wa pili aliyelifanya ni Shas ibn Qais al-Yahudi. Shas ibn Qais al-Yahudi alipita katika mahali akaona Aus na Khazraj wameketi katika baraza, wazungumza na kucheka kwa maelewano. Shas ibn Qais likamuudhi. Shas ibn Qais likamuudhi hili jambo, akatuma watu, akatuma mtu aende akawakumbushe Aus na Khazraj vita walivyokuwa navyo. Yule bwana akenda akawakumbusha vita walivyokuwa navyo, watu wakasimama wataka kupigana. Lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingilia katikati masala yale. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna dawa, na naomba haya maneno nichukulie vizuri. Hakuna dawa ya kutenganisha watu. Dawa aliyokuja nayo Bwana Mtume ni ya kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Hakuna dawa kabisa katika Uislamu ya kumfanya baba hazungumzi na mama na mwana, mwana hazungumzi na baba. La, Mtume alipokuja aliwachukua watu wote akawachanganya mpaka watu wale wakawa wapendana, waelewana, watu ambao walikuwa hawasemi. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, twasoma katika Qur'ani kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliamrisha msikiti uvunjwe.
Iko kwenye Qur'ani katika sura At-Tauba. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuenda Tabuk, walikuja wanafiki 12 wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumejenga msikiti wetu, tunataka uje uswali katika msikiti wetu. Mtume alayhi salam akawaambia tutakuja, lakini mpaka tutoke Tabuk. Mtume alipotoka Tabuki, alipokuja, Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume alayhi salatu wassalam aya akimwambia walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran. Lakini katika aya hii nataka mutanabahi kitu hichi, kuna kitu kimoja tu nakitaka mimi. Mwenyezi Mungu asema walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin. Watu ambao wamejenga msikiti kwa mambo matatu. Kwanza kufra, dhiraran, kwa ajili ya madhara. Jambo la pili kufran, jambo la tatu ni tafriqan, kwa ajili ya kuwagawanya waumini. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasula. Kikubwa alichokifanya Mtume Muhammad ni kipi? Mtume alayhi salam akawatuma masahaba wanne. Alimtuma Malik ibn Dukhshum, alimtuma Wahshi ambaye ni katilu Hamza, alimtuma Ma'an ibn Adiy, alimtuma Amir ibn Sakan, akawaambia nendeni fahdimuhu, idhahabu ila hadha almasjid adh-dhalim ahluhu fahdimuhu wahriquhu, na ile ni muvunje na muchome. Swali ndugu zangu nitakalowauliza, kuna msikiti ukavunjwa mahali pa ibada? Msikiti hauvunjwi Sheikh, lakini kaida ya fiqh yasema idha taarada mafsadatani, idha taarada mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma khataran birtikabi akhaffihima. Mambo mawili yote yana madhara, yakipambana basi lile ambalo kwamba hatari yake ni kubwa zaidi huondoshwa, kwa sababu libakia hili ambalo madhara yake ni kidogo. Msikiti umejengwa na wanafiki, ni mahali pa kufanya ibada, lakini kuwatawanya Waislamu, kuwagawanya Waislamu ni kubwa zaidi. Mtume alayhi salamu akasema msikiti uvunjwe. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie mazungumzo yangu, naona wakati umemalizika, lakini nimalizie mazungumzo na haya nazungumza na watu hapa Maweni. Msikiti huu ni neema, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Msikiti mzuri kama huu, Mwenyezi Mungu awalipe kheri walioleta neema kama hii. Lakini na hakika mapenzi mliokuwa nayo katika msikiti ule mdogo uliokuweko ni makubwa zaidi kuliko mapenzi mlionayo katika msikiti huu mkubwa. Watu walikuwa wakipendana, watu walikuwa wakiheshimiana, watu walikuwa wakiangaliana vizuri, watu walikuwa na ilhali msikiti ni mdogo. Neema ilipopanuka, neema ilipokuwa kubwa, mambo yalipokuwa mazuri, ndio kumeingia utesi. Na ndugu zangu Waislamu, tofauti ya madhehebu haikuanza jana na juzi. Tofauti ya madhehebu imeanza zamani sana. Lakini kwa nini zamani watu hawakuteta? Kwa sababu kila mmoja alikuwa akimvumilia mwenzake katika lile analoliamini. Kila mmoja, mimi nitamvumilia huyu katika kile ambacho kwamba yeye aona ni sawa, hata kama kwangu mimi naona si sawa, na mimi nitamvumilia yeye katika kile ambacho yeye aona ni sawa, hata kama kwangu mimi naona si sawa. Kwa mfano, tutasoma katika hadithi Al-Imamu Shafi'i alipokwenda kumtembelea Muhammad ibn al-Hasan Baghdadi. Muhammad ibn al-Hasan ni mwanafunzi wa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa. Aliwaambia kitu cha kwanza, nataka unionyeshe kaburi la Sheikh. Alipokwenda kumzuru, akaenda akamzuru. Kando ya kaburi la Sheikh kuna msikiti. Al-Imamu Shafi'i wakaswali na hakufanya kunuti. Al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan akamuuliza, mbona wakati wewe waamini mambo ya kunuti? Akamwambia, ihtiraman li sahibi hadha al-qabr, ihtiraman li sahibi hadha al-qabr, mimi ninafanya hivi kwa sababu namheshimu huyo mwenye hili kaburi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi naamini ikiwa tutaheshimiana, kila mmoja akaenda kwa kile ambacho kwamba yuwakiamini bila ya kumtukana mwingine katika anachokiamini, Watu hawatoteta kwa sababu haya mambo hayakuanza leo. Wasia wangu ndugu zangu, kumaliza mazungumzo yetu, mimi najua kwa msikiti huu waendeshwa na pande mbili, lakini kikubwa ni kuheshimiana katika haya mambo. Kuheshimiana katika haya mambo ni watu wasishambuliane, watu wasiraruane, watu wasisemane. Yule ambaye kwamba ndiyo siku ya kuja kutoa hutuba azungumze, na ya kuzungumzwa ni mengi. Riyadhu Salihina tu yatosha kukupa hutuba za miaka mitatu. Riyadhu Salihina kitabu kimoja, kabla hujazungumza kitabu chengine, na katika yote utakayoyazungumza hutomgusa mtu yoyote, na mwingine akija naye azungumze, lakini kwamba itakuwa kuna watu ni swafi, kuna watu ni ghafi, kuna watu ni wa motoni, kuna watu ni wa peponi, kuna watu pepo ni yao, kuna wengine wakitaka kuingia mpaka wafanya application. Hakuna dini hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta. Nataraji ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho kwamba ilikuwa nimeambiwa ni kuja leo nifungue hizi darasa ambazo inshallah zitakuwa zikiendelea kila siku ya Jumanne, nafikiri na baadhi ya siku nyingine, na kitaraji kwamba Ustadh Harun nimeitikia mwito wako. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe mahaba, tuzidi kupendana, na iwe msikiti huu ambao umejengwa iwe ni sababu ya sisi kupendana, isiwe ni sababu ya sisi kuepukana, iwe ni sababu ya sisi kuangaliana vizuri, iwe ni sababu ya sisi kuzikana, isiwe ni sababu ya sisi kutofautiana mpaka watu wengine wakaonekana kwamba si watu na swala zao haziswihi, ila watu fulani ndio ambao kwamba swala zao zaswihi. Mpaka hapa nitakoma, nitaregesha inshallah mukabbiru sauti kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu inshallah tupe taufiki. Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.